Naye si mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye aliyetumwa kwa ajili ya watu wote, Wakikuyu, Waluhya, kwa sababu Yesu akiwa duniani hakukuwa na makabila kama Wakikuyu, Waluhya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu nione Waislamu wangapi wako mkutano? Mashaallah. Wakristo wangapi? Kama wewe ni Mkristo, Mkristo mkweli, kama unampenda Yesu. Yesu anasema ukimkiri hadharani naye atakukiri mbele ya Baba, ukimkanusha naye anakukanusha. Ndugu yangu, salamu ya Bwana Yesu, naomba nikusalimu wewe ambaye yaani nimekuchagua kwa hao watu 100 nikusalimie tu ili nipate raha duniani. Vizuri sana. Mimi naitwa Ali, wewe unaitwa nani?
Naitwa James.
James, asante. Kwani Mungu wangu na Mungu wako ni wangapi?
Ni moja.
Ah, na mbona sisi tusiwe dini moja wote? Hebu msalimie yule kijana pia apate raha duniani. Msalimie tu, alafu mkaribishe hapo Omari. Mpe kiti hapo kidogo, nimpe zawadi kidogo. Ah, Bwana Yesu ameniambia nikija Githurai nimletee. Hebu mpe maiki. Jina lako nikumbushe rafiki yangu.
James kabisa.
James. Yaani James ni nani? Yakobo.
Yakobo.
Vizuri.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Asante. Unashiriki kanisa gani rafiki yangu?
Full Gospel Churches of
Full Gospel Church. Yaani ni full na ni gospel.
kabisa.
Aha. Imeanzishwa na nani hiyo kanisa? Sigetonga hapa Huruma.
Mesa.
Ya?
Samahani.
Nauliza hivi, hii Full Gospel imeanzishwa na nani? Kwa sababu lazima ikuwe imeanzishwa, si ni kweli?
Kweli.
Ikaanzisha.
Huenda nisiwe nafahamu pioneers ama wale walianzisha, ila mimi ni mshirika.
Ehe. Vizuri.
Kabisa.
Sasa mimi na wewe na Yesu tumfuate nani?
Tumfuate Yesu.
Safi kabisa. Yesu akikwambia leo kitu utakataa?
Hapana.
Huwezi kataa.
Kabisa.
Hebu mpe ongezea Biblia. James Biblia kwanza. Hebu confirm kama hiyo ni Biblia James. Confirm kama hiyo ni Biblia ama tusome Yohana 3:16. Confirm kwanza, mpe maiki. Ni Biblia hiyo?
Naona kweli ni Biblia.
Asante. Kwa hivyo Yesu akisema leo utafanya nini?
Nitakubaliana.
Vizuri, mpe maiki. Fanya haraka kijana, 3 ile 23 Mathayo.
4:23.
Fanya haraka kwa sababu naye mrefu lollipop. Fanya haraka.
Haya sadakta. 4:23.
Ndio.
Kitabu ni Mathayo.
Ehe.
Aya inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya,
Fanya haraka. Sikiliza Yesu huyo. Ehe.
alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha
Safi. Ehe. Ndio.
katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Ndio. Safi. Mpe.
Manane.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anahubiri habari njema ndani ya nini?
Hekalu,
Ya?
masinagogi,
Hebu mpe arudie alafu tege masikio vizuri. Ehe.
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya wagonjwa.
Ndio. Safi. Yesu huyo. Ndio. Mpe. Kumbe Yesu kuponya wagonjwa na kuhubiri habari njema ya ufalme alihubiri ndani ya nini?
kanisa,
Nimekuja kanisa hapo.
sinagogi ambayo vile vile ndiyo kanisa.
Vizuri. Asante, mimi wala sina kifua. Kumbe sinagogi ni nini? Eh?
Kanisa,
Vizuri. Wewe na Biblia nani mkuu?
Biblia.
Fungulie kijana atusomee. Msongezee mwenyewe atusomee maana ya sinagogi. Biblia msongezee. Msongezee mwenyewe atusomee nini maana ya sinagogi. Mkristo mzuri kweli. Fanya haraka kijana.
Msongezee, msongezee. Msongezee.
Msikiti wa Wayahudi,
Sinagogi ni nini?
sinagogi,
Ni nini?
msikiti wa Wayahudi,
Kumbe Yesu alikuwa anaingia ndani ya
msikiti,
vizuri, na wewe unaingia ndani ya rafiki yangu James, wewe unaingia ndani ya, na Yesu anaingia ndani ya.
kanisa, msikiti,
Kwa hivyo wewe unakuwa mpinga ati uamini. Hebu toa andiko moja hiyo Biblia isomwe. Si nilikwambia uchukue confirm. Nilikwambia kwa sababu mimi najua lazima ukatae. Lazima ukatae Biblia. Lazima upinge Biblia ndio uwe Mkristo mzuri. Huwezi kubali na ukabaki kuwa Mkristo Biblia. Kumbe Yesu tumepata ameingia ndani ya nini?
msikiti,
Vizuri. Na wewe unaenda ndani ya nini?
kanisa,
Waliyekwambia uende kanisani nani? Kwanza huyo babake wako hapo kando na wewe, anaamini wewe Mkristo wa Jumapili umepotea. Huyo. Nitampa maiki usikilize. Atakwambia maiki ni yako kwanza, anasema wewe unaenda kanisa Jumapili, Jumamosi.
Jumapili,
Sasa yeye anaamini yeye wa Jumamosi yako sawa, wewe umepotea. Unajua hivyo?
nafahamu.
Sasa yeye ni Mkristo na wewe ni Mkristo na simuelewani, mimi nashangaa vipi hapo? Sielewi kabisa. Sasa Yesu alikuwa anaenda, subiri nakupa maiki msabato. Yesu alikuwa anaenda Jumapili ama Jumamosi? James, tumekubaliana Yesu akisema kitu utafanya nini?
Yes, nitafanya.
Kumbe kutoka leo umejua Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini,
Hata ndacha nimemuona lazima apige raundi tukiwa area confirm. Kumbe wewe unaanza unafaa uende kuenda wapi?
msikiti,
Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi?
sidhani sasa hivi.
Ala, kumbe wewe unapinga Yesu hadhara? Kama upingi Yesu unafaa uende wapi?
Msikiti kulingana na maandishi
Saa ngapi? Vizuri, na watu wakikuona umeanza kuenda msikitini, wakisema umekuwa nani?
Islamu,
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Islamu,
Saa ngapi James?
labda sasa hivi
Ala, kukuwa Muislamu unajua ni kufanya nini?
sina ufahamu.
Ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, hakuna anayefanana na yeye. Yeye si mzazi, yeye ni muumbaji. Alikuumba kupitia sperms. Tone moja ya sperms peke yake ndiye alitumia wewe kuumbwa. Huyo ndio Allah.
Betri.
Umeelewa? Sasa wewe ukienda kanisani, sikiliza Biblia inasema unaenda kupata nini? 11:17 wa Korintho wa kwanza. Fanya haraka kijana. Fanya haraka.
11 ni 17.
Na umsogezee Biblia iangalie vizuri.
Angalia vizuri.
Alafu wewe msabato uachane na James. Kwa sababu wewe kanisa yako imeanzishwa na mwanamke kutoka Amerika, nchi ya Michigan. Tulia wewe, nakupa maiki. Unatamani mimi maiki msabato kila siku tuna wewe. Ngoja huyo alambe. Tatizo nini? Subiri kwanza, soma andiko.
Haya, inasema hivi: lakini katika kuagiza haya, siwasifu ya kwamba mnakusanyika
Si bali mpe maiki.
si kwa faida, bali kwa hasara. Ana
Biblia inasema kuna mahali watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa, haijasema ni wapi, sawa?
Hasara,
Mpe mic. Ehe.
inaendelea kusema, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo
Ati kanisani kuna nini?
faraga,
Na mkutano mnapokutanika, mkutani kwa faida. Kwa nini?
hasara.
Kwa hivyo wewe kila siku unaendeaga nini kanisani? Sio mimi, mpe arudie. Unajua.
Tengeneza maiki.
Hii maiki pia inshallah. Kijana, hiyo ni Biblia. Unajua mimi nimekaa kanisani, nilikuwa Mkristo, nyimbo nimeimba. Tumeimbishwa sana kanisani. Tunaimba sana rafiki yangu. Kumbe Biblia inasema mkutanikapo si kwa faida bali kwa nini? Mpe chombo.
Hasara,
Wewe unataka hasara ama unataka faida?
faida.
17:17 Matendo. Fanya haraka. Fanya haraka kijana. Fanya haraka.
17 ni 17, kitabu ni Matendo ni Mitume.
Sikiliza vizuri kijana, ukatae Yesu. Unajua wewe unapenda Yesu sana na mdomo, lakini ikifika matendo unakimbia Yesu. Kwa sababu kwanza wakati wa Yesu kanisa hakuna. Hakuna kanisa wakati wa Yesu. Yesu ameondoka duniani, hajaacha kanisa. Kanisa ya kwanza imetoka Vatican. Na kanisa zote zimetoka Vatican. Catholic ndio mama ya kanisa zote. Ukitaka tuende na maandiko proof. Twende vitu.
Nasema basi katika sinagogi
Ndio. Sikiliza, katika msikiti safi mpe.
akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Kumbe msikitini kunapatikana wanaomcha nani? Shika maiki pande ya chini hiyo. Omari, fanya haraka. Msikitini kuna nani? Mungu rafiki yangu. Wacha Mungu wako msikitini. Huku ni hasara. Kwa sababu huko Yesu hajaenda, hakuna nabii yoyote kwanza aliyo duniani, aliyekuwa duniani aliingia kanisa, hakuna. Kwa sababu wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kumbe wewe ukitaka kuwa mcha Mungu lazima uende wapi?
Sinagogi, msikiti.
Ambaye ni nini? Saa ngapi rafiki yangu wewe mcha Mungu?
Sasa hivi
Unataka kwenda msikitini?
sijajitayarisha.
Vizuri. Nilijua lazima ulete hiyo hoja. Kwa nini hujajitayarisha? Ongea, inaongea.
Sasa ni mic yako hiyo.
Kwa nini hujajitayarisha kwenda msikitini na Yesu amekwambia twende sinagogi? Kwa nini? Kwa nini?
Sasa angalia.
Kwa nini? Imeisha betri.
Sasa hiyo kifuniko, sasa hiyo kifuniko.
1 2 1 2. Mtu asikie hapo juu mic. Ehe. Ongea Mgalatia.
Iwapo nitahudhuria ama nijiunge na dini ya Uislamu ama pengine nihudhurie msikitini kama ambavyo umesema, kama vile ambavyo maandishi yamesema, basi nahitaji muda nifikirie na nifahamu zaidi ambavyo nimefahamu sasa hivi kabisa.
Si kama ambavyo nimesema, ambavyo vizuri. Asante. Wala mimi sina kifua, nakupenda sana James. Lakini mimi najua wewe familia yako ndio inafanya uweze kutaka kuwa Muislamu. Ni kweli ni uongo? Ni kweli.
Kulingana na vile nimeguswa kama ambavyo umesema.
Ehe. Lazima uogope familia. Na Yesu alikuwa na miaka 2022 10:35 Mathayo. Hebu mpatie huo usikilize Yesu alisema nini kuhusu familia.
Wacha ongea.
Mimi nimeshajua kwamba wewe umejua ukweli, lakini familia inakuzuia. Hebu puliza hiyo.
10:35
Anzia 34.
34.
Fanya haraka.
Haya, inasema hivi: sidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ehe. Sikiliza, Yesu anasema Yesu hajakuja kuleta amani duniani, bali upanga.
Inasema amani bali upanga. Maana alikuja kumfitina mtu na babaye,
Ndio. Na mkwe. Fundi mitambo vipi tena? Unakorofisha. Ehe. Soma andiko.
Inasema na mtu, inasema hivi, kwa maana nalikuja kumfitina mtu Na babaye na mtu na binti na mamaye na mke na mke mtu, na adui za mtu
Ndio. Sawa. Ndio. Sikiliza James, Yesu anasema na adui zako.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mpe. Kumbe adui zako wako wapi?
Nyumbani,
Ambao wewe umeona ukweli, Yesu alikuwa anaenda msikitini, lakini ukaogopa watu wako, hutaki kufuata Yesu wapi?
msikitini,
Kwa sababu ya nani?
pale nyumbani
Na Yesu anasema hao watu wa nyumbani ni adui za nani?
na sisi
Kwa hivyo wewe adui zako ndio wanafanya ufuati nani? Sijakuita. Nasema hivi. Kwa hivyo adui zako ndio wanafanya wewe ufuati nani? Mtu amalize. Unajua rafiki yangu, tatizo ni moja tu ambayo Wakristo wako nayo moja. Wakienda kanisani hawa hawataki kusoma Biblia, wanataka tu pasta asome. Naye pasta hataki kusoma ukweli, kwa sababu akiwaambia ukweli, kanisa nyinyi yote mmechomoka. Mkichomoka, yeye atalala njaa, hatafanya kazi, hataki kufanya kazi. Wakati Biblia inasema mchungaji akule sadaka, hakuna mahali from Genesis to Revelation imesema mchungaji apewe sadaka, hakuna hiyo andiko. Wala Yesu mwenyewe alihubiri miaka 33 hajaitisha sadaka mtu yeyote. Wanafunzi wake hawajaitisha sadaka, walipata bure, na Yesu anasema mtoe bure. Ikiwa wewe ni mchungaji na unadai umeteremkiwa na Roho, mbona unaitisha watu sadaka ndio uombee? Mbona usiombee bure kama Yesu? Isipokuwa sadaka, rafiki yangu, pia kuna watu maalum wanafaa wapewe, mayatima, maskini na wajane. Hakuna watu wengine wametajwa, hakuna. Hakuna andiko inayosema mchungaji nipe sadaka kwa ajili ya Yesu. Yesu mwenyewe hajui sadaka, rafiki yangu, atakwambiaje ni sadaka? Yaani ni janja na janja ule, ni janja na janja ule. Mpe maiki. Wewe unatoa sadaka?
Sana.
Aha, unampa nani?
Pasta kanisani,
Vizuri. Aha. Na Yesu alisema tupee nani sadaka?
mayatima.
Na wewe ukavunja amri ya Yesu kupea mayatima ukapatia nani? Yeah? Umeona sasa mwinjilisti? Yaani bado unapinga tu.
Isha.
Umepinga Yesu akakwambia sadaka usimpe pasta. Sadaka mpe yatima. Na hata kama kuna pasta ananisikiliza, mimi sina kifua pasta. Mimi nasema ukweli maneno ya Yesu kwa sababu mimi siwezi kukufikiria. Hakuna andiko imesema ukiwa mchungaji ukule sadaka ya waumini. Hakuna. Waumini wanatoa sadaka kulisha mayatima, wajane na maskini na mafukara. Mtu mwenye ajui atakula nini usiku, huyo ndio unafaa ulishe. James, si ni kweli? Sasa wewe hufai kuenda tunatoa. Unatoa nini? Unafaa kupelekea yatima. Jirani yako ako na mtoto hana uniform, unamuona kila siku, unaenda unambaia uniform, unampeleka shule, viatu pia unamnunulia kama hana.
Maiki yenye alipanaga amepeana huko. Nakwambia ni
Hiyo ndio sadaka. Lakini ya kupelekea mchungaji, hakuna walai mahali unaenda na ubarikiwi chochote, haubarikiwi chochote. Na kama anadanganya uniambie umetoa sadaka hiyo miaka yote ushawahi kubarikiwa? Mpaka ulishe mayatima, ulishe wajane. Tena wewe ukifanya hivyo uchelewi, Mungu anakukujia haraka haraka, kwa sababu umetimiliza hukumu yake, si maneno tu. Toa kwa unatamtolea Bwana Yesu, Yesu atachukua sadaka ya upande wako. Sasa uangalie hiyo wale mimi.